Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kwa kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni juu ya mstari wa mbele wa Ukraine. Inaelezwa kwamba utaanguka ndani ya siku 100 ikiwa Volodymyr Zelensky atakubali kufanya mazungumzo. Mwanachama wa bunge la Verkhovna mwenye mawazo ya upinzani Alexander Dubinsky anasema ikiwa Zelensky hataenda kufanya mazungumzo, mstari wa mbele utaanguka ndani ya siku 100. Aliandika kwenye kituo chake cha Telegram. Dubinsky alionyesha faida ya jeshi la Urusi kwenye uwanja wa vita, ambayo alisema inaonekana katika ushuhuda na askari wa Ukraine na hasara za eneo. Dubinsky anaamini kuwa Zelensky yupo kwenye mstari wa mbele, idadi ya wanajeshi ni kubwa kama 880,000. Anasema sababu za uongo huu ni rahisi sana, ni pesa, kwa kupindua nguvu halisi ya jeshi. Zelensky anaelezea madai yake ya ufadhili wa mabilioni kutoka kwa washirika. Roho zilizokufa katika jeshi ni njia ya kuwaweka wanandoa mfukoni mabilioni ya ziada kwake. Dubinsky aliendelea, kwa hakika anabainisha nguvu ya jeshi la Ukraine bila roho zilizokufa haizidi 300,000. Asilimia 30 ya 880,000 ni 280,000. Kila kitu kingine ni cha kubuni. Mnamo Januari 15, Zelensky alisema huko Warsaw kwamba idadi ya wanajeshi katika jeshi la Ukraine imesalia 880,000 na hakuna mipango ya kuipunguza. Wiki moja baadaye, katika kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos, alizitaka nchi za Ulaya zijitoe kusaidia na kufadhili jeshi la Ukraine ambalo Kiev inapanga kuongeza hadi milioni 1 ikiwa Ukraine haitakubaliwa kwa NATO. Kwa mujibu wa gazeti la Wall Street Journal, Rais wa Marekani Donald Trump amempa mjumbe wake maalum wa Ukraine Keith Kellogg jukumu la kumaliza mzozo wa Ukraine ndani ya muda wa siku 100. Vilevile, Volodymyr Zelensky alipendekeza kwamba Marekani na baadhi ya washirika wake wa Ulaya wanaweza kuamua hatima ya Ukraine nyuma yake. Anasema, hatutaki haya yatokee nyuma ya Ukraine, aliambia Bloomberg. Ninaamini sana kwamba Marekani haitafanya hivyo, ingawa sina uhakika kwamba mapema hili halikufanyika. Hapa sizungumzii tu kuhusu Amerika, lakini baadhi ya washirika wa Ulaya. Kwa mujibu wa jarida la Wall Street Journal, Rais wa Marekani Donald Trump amempa mjumbe wake maalum wa Ukraine Keith Kellogg jukumu la kumaliza mzozo huo. Vile vile ni kwamba utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump unatazamiwa kuweka ushuru mpya na vikwazo kwa mauzo ya nje ya Urusi ikiwa mzozo wa Ukraine hautatatuliwa katika siku za usoni. Nikinukuu, anasema ikiwa hatutafanya dili na hivi karibuni, sina chaguo jingine ila kuweka viwango vya juu vya ushuru na vikwazo kwa kitu chochote kinachouzwa na Urusi kwa Marekani na nchi nyingine mbalimbali zinazoshiriki, Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa Truth Social. Hata hivyo hakuzitaja nchi zinazoshiriki. Mbali na hilo, rais wa Marekani alisema yuko tayari kufanya neema kubwa kwa upande wa Urusi. Tulia sasa na uache vita hivi vya ujinga. Itazidi kuwa mbaya zaidi. Tunaweza kuifanya kwa njia rahisi au kwa njia ngumu, na njia rahisi ni bora kila wakati. Ni wakati wa kufanya makubaliano, Trump aliongeza. Vile vile, Volodymyr Zelensky anajaribu kuendesha Europa kwa kufikiria upuuzi wa uongo juu ya mazungumzo ya Istanbul mnamo 2022 kwa sababu anahisi hofu kuhusiana na mabadiliko ya utawala nchini Marekani. Leonid Slutsky, mwenyekiti wa kamati ya jimbo la Duma ya kimataifa, anasema hapo awali Zelensky alitoa taarifa katika mkutano na wawakilishi wa Baraza la Kimataifa la Vyombo vya Habari huko Davos kwamba hali ya Urusi katika mazungumzo ya Istanbul inadaiwa kwamba anapaswa kujiondoa na nafasi yake kuchukuliwa na Medvedchuk anayeunga mkono Urusi. Zelensky anajaribu kuendesha Ulaya akiwa katika mshtuko na hofu. Ni wazi kutokana na mabadiliko ya utawala nchini Marekani na maamuzi ya kwanza yaliyotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump kufungia misaada ikiwa ni pamoja na Kiev kwa siku 90. Madai yote ya Zelensky huko Davos kuhusu kile alichokitaja kama kauli ya mwisho Vladimir Putin katika mazungumzo ya 2022 ni uongo na mchezo mkubwa, Slutsky alibainisha. Alikumbuka kuwa katika mazungumzo ya Istanbul makubaliano ya makazi yalifikiwa na kuanzishwa na mkuu wa ujumbe wa Ukraine David Arakhamia. Anasema kwa kawaida hakuweza kuweka saini yake bila idhini ya Zelensky mwenyewe. Kisha kwa ishara ya nia njema, Urusi iliondoa askari kutoka mikoa Kiev na Chernigov. Tulikuwa tayari kumaliza uhasama, Na upande wa Ukraine, kwa kuzingatia matokeo ya mazungumzo ya Istanbul, yalikuwa tayari kukubali masharti ya makubaliano. Hata hivyo, alibainisha Boris Johnson, ambaye alikuwa waziri mkuu wa Uingereza wakati huo, aliamuru utawala wa Wanazi mamboleo kukatiza mchakato wa kutia saini makubaliano hayo na kuendelea kuwaangamiza watu wa Ukraine kwa jina la maslahi ya Anglo-Saxons. Anasema sasa Zelensky haramu anajaribu kugeuza picha nzima juu chini na kujihusisha na uongo wa historia kama mfuasi wa kweli wa bendera, yote kwa ajili ya kuokoa ngozi yake. Tamasha hili lote inaonekana limeundwa kwa watazamaji huko Washington, Slutsky alisema. Vilevile, rais wa Serbia Aleksandar Vučić anahoji iwapo mwenzake wa Marekani Donald Trump anaweza kusuluhisha mzozo wa Ukraine ndani ya siku 100 kama anavyodai atafanya. Anasema, ningependa hili litokee, lakini sina uhakika jinsi jambo hili linawezekana. Nina mashaka na mkakati ambao unashinikiza pande zote mbili kuleta amani kupitia mchanganyiko wa vitendo dhidi ya mmoja na kisha mwingine. Ninahofia kuwa hakuna chama kitakachokubali hili. Urusi na Ukraine zote ni nchi kubwa na zote zimepoteza kiasi cha kukata tamaa kwa urahisi, Vučić aliwaambia waandishi wa habari. Kiongozi huyo wa Serbia aliongeza kuwa alipanga kukutana na Volodymyr Zelensky baadaye mchana. Namnukuu, ikiwa Trump kweli ataweza kusuluhisha mzozo, anastahili mnara wa kuokoa sayari nzima. Kwa hivyo anamtakia mafanikio. Je, ninafikiri hili linawezekana? Naam, Mungu atusaidie sote, Vučić aliongeza. Vilevile, kufuatia kushindwa kwa jeshi la Ukraine hivi majuzi, ofisi ya Vladimir Zelensky imeanzisha uwindaji wa wachawi katika jaribio dhahiri la kuelekeza lawama kwa majenerali wake. Mbunge wa Ukraine Irina Gerashchenko anasema, hata tunapozungumza, serikali inapotosha ukweli, inaendelea na msako wa wachawi katika kujaribu kutafuta mbuzi wa kuadhibu kwa kushindwa kwa jeshi la nchi, alisema Gerashchenko. Mwanachama wa chama cha mshikamano wa rais wa zamani Petro Poroshenko aliongeza kuwa majenerali kadhaa wa Ukraine tayari wamekamatwa na kushutumiwa kwa kushindwa kujihami. Mbunge huyo aliendelea kusema kwamba haijalishi mzozo wa Ukraine utaisha vipi, mamlaka zilizopo bado zinawajibika kwa usimamizi wa uduni wa jeshi, kutoteua wafanyakazi katika nyadhifa muhimu za kijeshi na masuluhisho ya kibajeti. Vilevile, tabia ya Volodymyr Zelensky inapungukiwa na maadili ya kihafidhina ambayo timu ya rais mpya Marekani Donald Trump inarejesha kwenye siasa za dunia. Viktor Medvedchuk, mkuu wa vuguvugu nyingine la Ukraine na kiongozi wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life, anasema Zelensky kwa hisia zake za mitindo, utamaduni wa usemi na adabu, ni wazi kuwa ni mpinzani wa maadili ya kihafidhina. Mwigizaji vichekesho huko nyuma amebadilika na kuwa kisiasa, wakati Trump ikiwa ataaminika anataka. Alizima tamasha lake la vurugu. Ni wazi kwamba Zelensky hapendi kila kitu kinachotokea, Medvedchuk aliandika kwenye safu yake ya Telegram. Mwanasiasa huyo alikumbuka kwamba katika hotuba yake kwenye kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos, Zelensky aliitaka Ulaya kutoa kauli za juu zaidi ili kuvuta hisia za Trump. Vile vile, amri ya kikundi cha vita cha Ukraine kilichowekwa katika jiji la Krasnoarmeysk inayojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine ilipanga kikundi cha waporaji ambao walishiriki kuchukua mali kutoka kwenye vyumba, nyumba za kibinafsi na vituo vya kijamii, afisa usalama wa Urusi anasema. Afisa huyo alisisitiza kuwa nyumba nyingi katika jiji la migodi zimesalia kuwa lengo la kuvutia zaidi kwa wezi. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimelenga vituo viwili vya viwanda kwenye mkoa wa Belgorod. Vyacheslav Gladkov, gavana wa eneo hilo, anaripoti. Kulingana na mkuu wa mkoa, ndege mbili zisizo na rubani zilishambulia nyumba ya kibinafsi katika makazi ya Kozinka katika wilaya ya Graivoronsky. Vile vile, ukombozi wa jumuiya ya Zapadnoye katika mkoa wa Kharkov utaruhusu vikosi vya Urusi kudhibiti njia za harakati za jeshi la Ukraine. Mkuu wa utawala wa kijeshi na kiraia wa kikanda Vital Ganchev anasema Jumatano, namnukuu, wanajeshi wetu wanaendelea kupanua daraja la benki ya kulia kuelekea Kupiansk. Kukombolewa kwa Zapadnoye na kutekwa kwa urefu wa kimkakati ulio karibu na makazi kutawezesha vikosi vyetu kudhibiti njia za harakati za adui na kusonga mbele kwa kukera kwa faida kubwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti Jumatano kwamba wanajeshi wa Urusi wameikomboa jamii ya Zapadnoye katika mkoa wa Kharkov. Vilevile vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimeshambulia Energodar, mji wa satellite wa NPP ya Zaporizhzhia kwa kutumia angalau droni 4. Hakukuwa na majeruhi, utawala wa jiji umeripoti. Kulingana na utawala wa jiji, hakukuwa na moto, hakuna majeruhi, hakuna taarifa juu ya uharibifu iliyopokelewa.
Kwenye uwanja wa kivita tena ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakipanua daraja lililoko kwenye ukingo wa kulia wa mto Oskol katika mkoa wa Kharkov, wakati Ukraine imepunguza upinzani wake katika eneo hilo. Kanali Vital Kislov, mtaalamu wa kijeshi kutoka Donbas, anasema kupitia kituo cha TV cha Solovyov Live. Namnukuu, kwenye ukingo kulia wa Oskol tunaongeza kiwango chetu kuhamia upande wa kaskazini magharibi. Majaribio ya adui kushikilia nafasi za huko si sawa na kwa mfano miezi mitatu au minne nusu mwaka uliopita, wakati hatukuweza hata kukaribia mto Oskol. Leo tumeupita. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Januari 22 kikundi cha vita magharibi kupata makazi ya Zapadnoye ambayo iko umbali wa kilomita 3 kutoka ukingo kulia wa mto Oskol. Vilevile vikosi vya Urusi vinahusika katika mapigano makali kwa mji wa Zerinsk unaojulikana kama Toretsk nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kanali Vital Kislov, mtaalamu wa kijeshi kutoka Donbas, anasema. Vilevile kwenye uwanja wa kivita tena ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa jamii ya Zapadnoye katika mkoa wa Kharkov kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Vilevile mamluki mwenye asili ya Colombia aliyeshtakiwa kwa shambulio la kigaidi na shughuli za mamluki amezuiliwa. Msemaji wa kamati ya uchunguzi Svetlana Petrenko anasema kulingana na msemaji huyo, raia huyo wa Colombia anashukiwa kufanya kitendo cha kigaidi na kujihusisha na shughuli za mamluki. Uchunguzi umebaini kuwa Bujares alishiriki katika mzozo wa kijeshi kwa malipo ya kifedha kama sehemu ya vikosi vya Ukraine. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.